Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, Umoja wa Ulaya umetangaza kuchukua hatua ya kutuma silaha kwa Ukraine kufuatia uvamizi wa Urusi, huku ndege za Urusi zikizuiliwa kutua katika nchi za Umoja wa Ulaya. Serikali ya Zanzibar imesema inashirikiana na ubalozi wa Ukraine ulioko nchini Kenya kuangalia namna ya kuwasafirisha watalii wa Ukraine wapatao 1,000 waliokwama visiwani humo. Hali ya wasiwasi imeendelea kuwakumba baadhi ya wazazi wenye watoto wanaosoma nchini Ukraine. Je, mawasiliano baina yao yakoje?
Communication ilikuwa mzuri, tulikuwa tunaongea na wao tangu hizi vita zilipoanza, tukawaambia watoke kwa ile city, watoke ili waende Lviv, ndio tunasikia kule hakuna shida vile, ndio waanze watafute njia kuingia boda.
Na katika gumzo asubuhi ya leo tunaangazia hali ilivyo nchini Ukraine na namna raia wa kigeni wanavyohamanika kutafuta namna ya kujinusuru na vita. Tuna dadisi, je, hali ikoje?
Hali inazidi kuwa mbaya, hakuji treni, hakuji basi, hakuna chochote. Kwa hiyo tupo tu kwenye mahandaki, tukitoka kidogo tupo kwenye mahandaki. Hata hapa ninapokuambia, karibia mji mzima watu wapo kwenye mahandaki.
Kwanza ni habari za dunia na msomaji ni Florian Kaijage.
Asante Regina. Wanachama wa Umoja wa Ulaya wameunga mkono mipango ya mwanzo ya kuwakaribisha wakimbizi wote wa Ukraine kwa kipindi cha kufikia miaka 3. Kulingana na mpango huo, wakimbizi hao hawatahitajika kuwasilisha maombi ya hifadhi. Mawaziri wa ndani wa nchi wanachama wameunga mkono pendekezo baada ya Umoja wa Ulaya kuamua kuchukua hatua kufuatia Urusi kuivamia Ukraine kijeshi. Mhariri wa BBC wa masuala ya Ulaya, Katia Adra, anasema uamuzi huo ni namna mpya kabisa ya kushughulikia jambo hilo. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limepiga kura ili kuwa na mkutano maalum wa nadra wa Baraza Kuu la umoja huo ili kujadili uvamizi wa Urusi. Mkutano huo utakaofanyika leo Jumatatu ni moja jitihada za mataifa ya Magharibi kuitenga Urusi. Wajumbe wote wa Baraza la Usalama walikubaliana na pendekezo hilo isipokuwa tu Urusi. Balozi wa Uingereza katika Umoja wa Mataifa Dame Barbara Woodward amesema uamuzi huo ni muhimu. Urusi imeripotiwa kuanza kuathirika kwa vikwazo vilivyowekwa na Marekani, Umoja wa Ulaya na wengine. Thamani ya sarafu ya Urusi, rubo, imeporomoka katika biashara iliyofanyika mapema leo Jumatatu. Bei ya mafuta pia imepanda kwa takriban 4%. Wadhibiti ndani ya Umoja wa Ulaya wanasema kampuni tanzu za kampuni inayomilikiwa na serikali ya Urusi, Sberbank, zinakaribia kufa. Benki Kuu ya Ulaya imesema Sberbank huko Austria, Croatia na Slovenia zimekumbwa na mdororo mkubwa na kwamba hakuna uwezekano wa hali hiyo kurejea katika hali ya kawaida. Huko Urusi kwenyewe kulikuwa na misururu ya watu katika benki nyingi mwishoni mwa juma. Hata hivyo, mamlaka za Urusi zimesema nchi bado ina rubo za kutosha kuhakikisha mfumo wa fedha unabakia kuwa madhubuti. Na watu 20 wamefariki dunia na wengine 11 kujeruhiwa vibaya kufuatia chombo walichokuwa wakisafiria kuwaka moto katika bandari ya Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jana Jumapili. Omar Mkambara anaarifu zaidi.
Waziri wa mambo ya ndani ya DRC Didier Tengelito amekiambia kituo kimoja cha redio kuwa ajali hiyo ya moto ilitokea majira ya saa 7 mchana katika bandari ya Ngafura iliyopo kwenye mto Kongo nje kidogo ya mji wa Kinshasa. Usafiri wa majini ndio watu wengi wanaweza kuumudu katika nchi ya Kongo yenye ukubwa sawa na Ulaya Magharibi, lakini ikiwa na miundombinu duni. Wasafiri hulazimika kungojea kwa siku na wakati mwingine majuma kadhaa kabla ya kupata usafiri kupitia mto Kongo na matawi yake, hivyo kulazimika kupanda vyombo vyenye usalama duni. Miezi 5 iliyopita watu wapatao 55 walikufa maji baada ya boti waliokuwa wakisafiria kupinduka katika jimbo la Mongala kaskazini mwa DRC.
Hii ni BBC.
Habari za dunia zimesomwa na Florian Kaijage. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Magharibi mwa Kenya, matangazo haya yanasikika kupitia West FM. Nchini Tanzania, matangazo haya unayapokea kupitia Radio 5 mjini Arusha. Kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kutusikiliza kupitia Radio Muungano. Pia unaweza kupokea matangazo yetu kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda.
Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, Umoja wa Ulaya umetangaza kuchukua hatua ya kutuma silaha kwa Ukraine kufuatia uvamizi wa Urusi. Akizungumza katika mkutano wake na waandishi wa habari, rais wa tume ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amesema hatua inaashiria kwamba huu ni wakati mgumu. Hata hivyo, zipo hatua kadhaa nyingine ambazo zimechukuliwa dhidi ya Urusi, ikiwemo zuio la ndege za Urusi katika mataifa wanachama wa Umoja wa Ulaya. Leonard Mubali na mkusanyiko wa habari kuhusiana na vita vya Ukraine.
Katika kile kinachoonekana kama utekelezaji wa ahadi za vikwazo vya jumuiya ya Ulaya EU dhidi ya Urusi ni kwamba pia pamoja na kupeleka silaha kwa Ukraine, EU imetangaza kufunga viwanja vyote vya ndege kutotumiwa na ndege za Urusi, ambapo umoja huo pia umefungia matangazo ya vyombo vya kitaifa vya Urusi katika nchi za umoja huo. Umoja huo pia katika hatua nyingine umetangaza kuondoa aina zote za vikwazo dhidi ya wakimbizi kutoka Ukraine wanaokimbia vita katika taifa hilo. Naye rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amemwambia waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson kwamba saa 24 zijazo ni muhimu sana kwa taifa lake. Katika mazungumzo yake kwa njia ya simu na rais Volodymyr, waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson ameahidi kufanya kila linalowezekana kutoa msaada zaidi wa kijeshi kwa Ukraine. Hata hivyo, maofisa wa jeshi wa Ukraine wanasema kwamba majeshi ya Urusi yamezingira taifa hilo kutokea kila upande, lakini vikosi vya Urusi vilivyojaribu kuingia ndani ya miji miwili, yani Kiev na Kharkiv, kutokana na kuzidiwa nguvu vilifukuzwa na kushindwa. Rais Vladimir Putin kwa upande wake amevitaka vikosi vya nyuklia kuwa tayari kwa kujibu kile kitakachofanywa na majeshi ya NATO, huku Marekani ikipinga kwamba kitendo hicho hakikubaliki. Rais wa Ukraine amesema kwamba hii leo wanataraji kuwa na mazungumzo ya kusaka suluhu ya vita hivi katika mpaka wa Belarus. Hadi sasa vita hivi vimekuwa na athari kubwa kwa pande zote mbili na Ulaya kwa ujumla, ambapo maelfu ya raia wameendelea kukimbia mapigano.
Ni taarifa yake Leonard Mubali. Tukisalia katika suala la vita baina ya Urusi na Ukraine, ni kwamba serikali ya Zanzibar imesema inashirikiana kwa karibu na ubalozi wa Ukraine ulioko nchini Kenya kuangalia ni namna gani itawasafirisha watalii wa Ukraine wapatao 1000 ambao hivi sasa wamekwama kisiwani humo baada ya kuzuka kwa vita kati ya Urusi na Ukraine. Mwandishi wa BBC Abubakar Famau ambaye kwa sasa yuko visiwani Zanzibar amekuwa akifuatilia kwa kina suala hilo, na muda mfupi uliopita nimezungumza naye kwa njia ya simu na hapa anaanza kwa kuelezea kile alichokipata katika pitapita zake visiwani humo.
Kweli katika pita pita yangu nimepata taarifa kwamba kweli kuna kundi kubwa la raia au watalii wanaotoka Ukraine, lakini taarifa ambazo tunazipata na vile vile katika kushuhudia ni kwamba baada tu ya kutokea tangazo la kuanza kwa vita hivi vinavyoendelea, basi hawa raia ambao wako hapa wengi wamekuwa wakijifungia sana sana katika mahoteli na wamekuwa sio watu wa kuonekana mabarabarani kama inavyokuwa siku zote ilivyozoeleka kwamba walikuwa wanapita huku na huku, wanafurahia utalii wao, lakini mara hii imekuwa ni tabu sana kuwapata. Na vile vile nilifanikiwa kukutana na raia mmoja wa Ukraine ambaye amekuja kutalii na mama yake hapa Zanzibar, Katerina Kalatur, na hivi ndivyo alivyokuwa anasimulia kwa ufupi tu.
Меня зовут Екатерина Калатур. Мы приехали из Украины, город Днепр.
Na huyo Regina ni ndio Katarina Kalatur ambaye yuko hapa na mama yake wamekwama, na vile vile wasiwasi wao mkubwa wanasema kwamba kule nyumbani kwao kule Ukraine wamemwacha bibi yao ambaye ana miaka 84 na wamekuja hapa kwa ajili ya kutalii,
Ощущаем очень большую панику, потому как до последнего момента никто не верил в то, что действительно такое произойдет, и мы не сможем вернуться домой. У нас там остались родственники, и это очень сильно морально давит на нас.
So her name is Ekaterina Kalatur.
lakini wamejikuta katika hali hii.
She is a Ukrainian citizen.
Wana huzuni sana na wana wasiwasi na hawakutarajia kabisa kama hali hii itaweza kutokea.
She comes from the city of Dnieper. She came here.
Очень сильно морально давит на нас.
Naam, Abubakar, je, kuna uhasama wowote ambao umejitokeza kwa raia wa nchi hizo mbili ambao wako huko Zanzibar?
Kwa ufupi nimepata kuzungumza na baadhi ya raia wa mathalan kuwauliza vipi hali, wanaonekana kuchukizwa sana na hali inavyoendelea kule, wakilaumu kwamba rais wao ana makosa na kusema kwamba wao hawakumchagua rais wao. Lakini mbali na hivyo pia tulikutana na Yulia Baistrokova ambaye ni manager Wa moja ya hoteli hapa Zanzibar, naye anasimulia tu kwa ufupi namna gani alivyopata tabu kidogo kuwahudumia wateja wake ambao wanatoka Ukraine. Yeye mwenyewe anatoka Urusi.
Abubakar Famau, serikali ya Zanzibar inasemaje mpaka sasa kuhusiana na wageni hao waliokwama?
Serikali ya Zanzibar imethibitisha kwamba kuna kundi linalokaribia raia 1,000 au watalii 1,000 kutoka Ukraine, na inasema kwamba inafanya kila iwezavyo. Kwanza inashirikiana kwa karibu zaidi na ubalozi wa Ukraine ambao kule Kenya, na wanasema leo hii balozi wa Ukraine anatarajiwa kuingia hapa Zanzibar kwa ajili ya kufanya mashauriano, lakini kuweka mipango vile vile ya kuangalia namna gani watawaondoa sasa hawa raia ambao wamekwama katika eneo hili.
Ni Abubakar Famau akihitimisha mazungumzo nami. Hali ya wasiwasi imewakumba baadhi ya wazazi wenye watoto walioko masomoni nchini Ukraine, ambapo mmoja wa wazazi hao Halima Hassan aliyeko mjini Nairobi nimezungumza naye akielezea kile kinachoendelea kwa mtoto wake na namna alivyofanya juhudi za kujiokoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Mtoto wangu anasoma Ukraine, ako city inaitwa Kiev, anasoma university inaitwa Bogomolets International Medicine University. Communication ilikuwa mzuri, tulikuwa tunaongea na wao tangu hizi vita ilipoanza. Ilianza Thursday, Ijumaa tukaambiwa watoke kwa ile city, watoke ili waende Lviv. Ndio tunasikia kule hakuna shida vile, ndio waanze watafute njia kuingia boda. Hapo wameingia boda asubuhi leo, wakapita boda. Sasa ako sawa, ako safe, ingawa wenzake wengine nasikia wako humo humo wa jamaa zetu pia wana hizo shida bado kwa mahostels, lakini for them tushukuru Mwenyezi Mungu wamefaulu wakapita boda, sasa wako Poland.
Je, mmepata taarifa zozote za msaada ambao wanafunzi walioko Kiev wamepata?
Hapo walipoingia boda, information imetoka kule Kenya Embassy, wakapeana hizo information that Kenya students waruhusiwe kuingia Poland. Hapo sasa, hapo kwa kuvukaji, hapo ndo tumefikia na government. So kuchukulia kama kwa mfano kama vile naona countries zingine wanapanga ndege ziende zichukue student, hapo bado hatujapata any information.
Naam, ni Halima Hassan akihitimisha mazungumzo nami, na moja kwa moja tutaelekea viwanjani kwake Omari Mkambara. Naam, Sheikh
Sema Aritha Balaga.
Arifa Balaga.
Aritha Balaga.
Aritha Balaga.
Hizo ndo taarifa ambazo washabiki wa Chelsea wakisikia hilo jina vilo vinafanya koli koli koli.
Sumari. Ndio.
Nianzie hapo nchini England ambako klabu ya soka ya Liverpool unaweza kuita Reds hapo jana walitoa ubingwa wa kombe la EFL maarufu kama Carabao kwa kuwachapa Chelsea the Blues kwa jumla penalti 11-10 baada ya sare ya bila kufunga katika dakika 120, na inakuwa ndio timu pekee kutoa taji hilo mara nyingi zaidi wakiwa wamelitoa taji hilo mara 9. Goalkeeper timu hiyo ya Chelsea Kepa Arrizabalaga alipiga penalti ya mwisho na hivyo penalti yake kuota mbao na kuwapa uchampioni klabu ya Liverpool ubingwa Carabao. Barani Afrika, michuano ya kombe la shirikisho iliendelea tena hapo jana ambako kulipigwa mechi nyingi, lakini katika kundi D wawakilishi pekee wa ukanda huu wa Afrika Mashariki, timu ya Simba iliangukia po huko Morocco baada ya kuchapwa na RS Berkane kwa magoli 2-0. Katika michezo mingine ya kundi D, timu ya Union Sportive de Gendarmerie National waliweza kuwachapa ASEC Mimosas kwa magoli pia 2 bila majibu. Baada ya michezo hiyo kumalizika, Berkane anaongoza kundi akiwa na alama 6 akifuatiwa na Gendarmerie mwenye alama 4, Simba ikiwa nafasi ya 3 kwa alama 4, wakati ASEC ikiburuza mkia kwa alama 3. Na kufuatia kile ambacho kinaendelea kule Urusi na Ukraine, shirikisho la soka duniani FIFA limetaka taifa la Urusi kucheza michezo yake inayokuja ichezwe kwenye uwanja huru ambao haupo kwenye taifa hilo, na pia wasiimbe wimbo wa taifa wala kupeperusha bendera ya taifa hilo. Mataifa kadhaa tayari yamekwisha kutangaza kutokucheza na Urusi, ikiwemo Uingereza, Wales, Poland pamoja na Jamhuri ya Cheki na Sweden. Na mechi zinazokuja za mchujo za kwenda kombe la dunia, Urusi inapaswa kucheza na Poland na mechi zimepangwa kuchezwa Machi 4. Tayari rais wa chama cha soka cha Poland amesema wao hawatacheza na wakubaliani kabisa na kauli ya FIFA kwamba Urusi wacheze kwenye uwanja ambao ni hauko nchini humo. Na haya ndio makubwa zaidi kwenye michezo asubuhi.
Kwa hivyo wimbo wa taifa ni kwa sababu wako vitani au kwa sababu hako kwenye ardhi ile?
Yani kwa sababu tu tunataka ile fair play kwamba nyinyi mko kwenye vita, si hatutaki wimbo wa taifa upigwe wala nini bendera inyanyuliwe.
Inshallah.
Karibu.